Hapa kusema sijui nyimbo sijui nini, alafu upate vitu ambavyo hujawahi kusikia. Sasa tunakuja, kumbe nyimbo ziko kwenye ibada. Siku ya ibada nayo ni gani? Siku ya ibada nayo ni gani? Maana lazima kwenda siku ya ibada. Kwanza nipe 23:3 Walawi. Kwanza siku ya ibada sio Ijumaa wala si Sunday.
23:3 la
Unajua sasa kuna ibada za kutungwa. Watu wengine wana siku wametunga Sunday. Kuna wengine wametunga Ijumaa. Leo inaeleweka hapa wazi hadharani. Soma hiyo.
23:3 3 23:3 Lawi, mtafanya kazi siku sita,
3 Walawi. Walawi. Mungu anasema mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu takatifu
kumbe ni kusanyiko nani? Kwa hivyo Mungu aliweka siku ya ibada ikawa siku takatifu inaitwa Sabato. Tunauliza Qur'ani, hivi hii Sabato Qur'ani ambayo imewekwa ndio ibada, hivi unajua ni siku gani ama haujui?
Ya baruani.
16:124. Qur'ani yasema hiyo siku ya Sabato naijua, tena siku yenyewe najua. Sasa kuja useme, hey, nataka nijue hiyo siku ya Sabato kwa Biblia. Biblia iko pale inakugoja. Soma hiyo.
Naam, hakika siku ya sabato,
Naam. Lakini siku ya zilini
hakika siku ya sabato Jumamosi.
ni lini? Kumbe hata Qur'ani imejua siku ya Sabato ni lini, ambaye Mungu sasa anasema ni siku ya ibada ama ni siku ya watu kuuza biashara sokoni.
Jumamosi.
Naomba unipe 763 Qur'ani, tafsiri ya Farsi.
Okay, 763 inasema mwalimu
Tafsiri ya Farsi.
Mwalimu, tano kwa tano bado.
Inatosha kuwabatiza Waislamu nikianzia na huyu jamaa mdogo huyu. Soma hiyo.
163
763 Qur'ani.
inasema, na waulizeni habari ya mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Inasemaje? Aha.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, wafanye ibada tu,
katika maliza ati kumbe siku ya Jumamosi ni siku
kufanya ibada tu.
ya ibada tu. Tunauliza kanisa la Kristo, wewe kanisa la Kristo, siku yako ya ibada ilikuwa Sabato ambayo ni Jumamosi? 13:44 Matendo.
Matendo 13:44 inasema,
Sasa kanisa la Mungu, kama wewe unataka ibada ya kweli, lazima ibada ya kweli iwe siku ya Sabato, Jumamosi. Kama unafanya ingine siku yako ni ya kutunga, pamoja na Waislamu mnafuatana huko. Soma hiyo.
hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikia neno la Mungu
Aha. Karibu mji wote walifanyaje? Kumbe walikusanyika wasikie neno la nani?
la Mungu.
Na usikie, sijasema siku ya kuomba. Kuomba ama kusali sio siku moja. Kusali inasaliwa ama watu wanasali lini na wakati gani? Timotheo wa kwanza 2:1. Sijasema kusali, nimesema kukusanyika siku ya ibada, sio siku ya kuomba. Kuomba hata saa hii tumeomba, si siku ya ibada. Soma andiko hiyo 2:1 Timotheo wa kwanza.
Naam, 2:1 Timotheo wa kwanza inasema,
Unajua kuna mtu kuomba ni siku zote. Sisi Waislamu tunaenda kila siku. Mnaenda, lakini kuna siku mnakusanyika Friday. Mtatuambia mliambiwa na nani? Soma hiyo.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua,
Nataka nini? Dua na kumbe sala inatakikana kabla ya nini?
sala, mambo yote.
Kwa hivyo kila ukitaka kusafiri unasali, ukikula unasali, ukifungua biashara unasali. Kwa hivyo hatuzungumzii hiyo, tunazungumzia siku ya ibada ambayo imewekwa ni Jumamosi. Sasa tunakuja, ninangoja sasa ukuje useme hapana, si ya Wakristo, si ya Waislamu, ya Wayahudi, na kungoja. Hiyo sitapita hapo. Hivi Mungu anakubali ibada moja tu wakati watu wanaomba tu wapige magoti ama wainame tu wasujudu? Waislamu kusujudu hiyo inakubalika, hiyo siwezi kukataa. Lakini sio ati ikuwe ni hiyo peke yake. Kuna njia nyingine ya kupiga magoti. Kwa mfano, hebu nipe 34:8 kitabu cha Kutoka. Huyo ni Musa, anafanya haraka, anaimamisha kichwa chake, anaomba. Safi kabisa.
34 34:8 Kutoka
34:8. Soma haraka haraka, najua muda wangu unaisha bwana.
inasema, na Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Inasemaje? Akafanyaje? Aha. Unaona, akasujudu. Sasa tunauliza, kwa maana alinamisha kichwa akasujudu, kuna mwingine ambaye ni nabii ambaye hakuinamisha kichwa wakati alipokuwa anaomba, akatumia njia gani? Naomba unipe 8:54 kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza 8:54 inasema mwalimu, hata ikawa Suleimani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga
8:54 inasemaje? Aha, maliza. Hey, akasimama. Hey. Kwa hivyo Suleimani alipiga nini?
makoti,
Musa akafanyaje? Kwa hivyo wote si kusujudu, kuinamisha kichwa.
akasujudu.
Sasa ibada ya Wakristo ndani yake kuna kupiga magoti, ndani yake kuna nyimbo na ndani yake kuna mahubiri. Hiyo ndio ibada ya Wakristo ambaye ni original. Ibada ya Waislamu ndani yake ni kusujudu na kuhubiriwa tu. Na kuna ibada ingine ya Waislamu takuja kufundisha ya kupiga shetani kwa mawe Maka, ya kusunguka Safa na Marwa, ya kuenda kuhiji. Hiyo yote itakuja baadaye, muda wa dakika 10. Hiyo haya imeisha muda zangu.
Mwalimu, imeisha, komea hapo.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ndugu zetu, marafiki zetu wa karibu, yani bimaana wa Kristo, nasema amani ya Bwana ama amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Asante. Basi kwa kuwa leo tumechagua mada ya ibada, natumia dakika 20. Kwa hiyo Bwana Masimba, tumekubaliana na mhubiri mwenzangu nitumie dakika 20, ile 5 utamuongezea katika ile 10 ambayo kwamba mtampa katika rebuttal. Kwa hivyo dakika nitakazotutumia ni 20. Kwanza kabisa nimeketi hapo kwa muda ambao kwamba yani dakika 25 nimemsikiza mwalimu wa Kikristo. Jambo aliyokuja kwanza ni kukashifu ibada ya Kiislamu, pili ni kulalamika. Hiyo sio njia ya mjadala. Mjadala ni ufundishe yako, watu wakipenda waifate. Muislamu aje afundishe yake, ikiwa Mkristo, ikiwa mtu yote ataona ibada ya Muislamu ni nzuri aweze kuifata. Jambo la kwanza aliyozungumza akasema, kwanza kabisa anawasalimu Waislamu ambao kwamba ni, kwa hivyo Qur'ani 5:82 ndio mimi naanza hapo. Kwa hivyo mwalimu akisimama ajaribu kutumia hekima. Kama tungelikuwa maadui zenu sisi hatungelikuja hapa, tungelikaa nyumbani mwetu, lakini kwa maana sisi nyinyi marafiki zetu hatuna uadui wowote. Teremka mwanangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe, na utakuta
Sura ya 5 aya 82 inasema, na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
inasemaje? Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ala, kumbe Makristo ni marafiki, Wakristo ni marafiki za kina nani?
Za Waislamu,
Lakini aliyetoka hapa anasema anapanda uadui kati ya Waislamu na Wakristo, ya kwamba Waislamu ni maadui za nani?
za Wakristo.
Sasa namshangaa, bado ni mchanga katika debate, namuona amekuja kupiga tu kelele. Kwa hivyo jambo la kwanza, ibada. Waislamu wana ibada na Waislamu wanaabudu kila siku mara tano kwa siku. Waislamu wanaabudu mara tano kwa siku. Kwa hiyo mimi namshangaa huyu bwana, wanaabudu Jumamosi mpaka Jumamosi, anasema wanaomba. Kwa mfano mimi nikuje hapa nikwambie Bwana Masimba, nipe shilingi 10, nataka kununua maji hapa. Je, nimekuabudu? Kwa hivyo kuna kuomba na kuna ibada. Kwa hivyo wewe kama unaomba kila siku unataka mkate, mkate, kama huna mkate, sisi mkate tulipata, tunamwabudu Mungu sasa. Unaona? Kwa hivyo jambo la msingi, Waislamu katika ibada yao au katika mambo yao ibada, lazima Waislamu kuna mambo ya kujitayarisha. Jambo la kwanza amezungumzia mambo ya kuelekea sehemu moja. Waislamu wote dunia nzima wanaelekea sehemu moja, ishara ya umoja. Utapata Muislamu yuko India anaelekea sehemu moja, Muislamu yuko Maka, Muislamu yuko Nakuru, Muislamu yuko Kenya, wanaelekea sehemu moja. Kinyume na wao utapata pengine wa kanisa la Jumamosi wanaelekea pande ile, wa kanisa la Jumapili wanaelekea pande hii. Utaona pengine baada ya mkutano kuisha akisema wale wengine si Wakristo, wale wengine si hivi, lakini wote tunavyojua wote ni Wakristo. Unaona? Kwa hivyo Waislamu kwanza ibada yao wanaelekeza uso wao sehemu moja kwa ajili ya kuonyesha kwanza umoja wao na ili kuwa na mpangilio katika ibada. Muislamu wanapokuwa tayari wamejiandaa kwenye ibada, kuna mwito maalum ambao kwamba unawaita Waislamu kwenda kuhudhuria ibada. Yaani Waislamu kuna mwito maalum ambao kwamba unawaita Waislamu kuhudhuria ibada. Mwito huu unaitwaje? 5:58 Qur'ani. Wacha niende kisomi nisifate mtu ambaye kwamba kidogo pengine yeye anakuja kufurahisha watu ama anakuja kuonyesha sarakasi viwanjani. Hiyo sio tukukuja hiyo. Tumekuja kufundisha. Teremka.
5:55 Qur'an
58, 5:58.
58. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje?
Na mnapoita kwenda sala, yani mnapoadhini, wanaifanyia mzaha na mchezo.
Kwanza kabisa kuna mwito ambao kwamba Waislamu wanapoitana kwa ajili ya kwenda kusali, basi kuna watu ambao kwamba mwito huo wanaifanyia mzaha au mchezo. Teremka. Maliza.
Haya ni kwa sababu wao ni watu wasio na akili.
Kwanza kabisa ni watu wasio na akili. Utawaona wakikuja wakifanyia mzaha adhana.
Kwa hivyo kwanza kabisa kuna mwito huu ambao kwamba unaitwa adhana. Utasikia asubuhi saa 11 asubuhi, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa kweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Hai, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Tunashuhudia kwamba Muhammad si Mungu bali ni mtume wa Mungu. Haya ala sala, njooni katika kusali. Haya ala fala, njooni katika kufanikiwa. Allahu akbar, Allahu akbar. Utasikia mwito huo mara tano kwa siku. Lakini cha ajabu ni kwamba mwito huu baadhi ya watu kama kule kwetu Nakuru tunaishi maeneo moja inaitwa Ronda. Ukisikia saa 11 Allahu Akbar, unasikia jirani huyu mama Atieno anamwamsha mama Akinyi, anasema mimi Akinyo isowe ndio Muislamu se wacha kubar, yani amka twende sokoni. Hapana, ule Muislamu saa 11 akuamsha wewe uende sokoni, anakuamsha ukamshukuru Mungu kwa kulinda usiku mzima. Baada ya Muislamu kusikia mwito kama huu, Muislamu anakimbia kwenye ibada, wanakwenda kwenye ibada. Lakini Muislamu kabla ya kwenda hawezi kuwa pengine umestarehe ama pengine umekutana na mama watoto katika hali ya kawaida ukaamka tu unakwenda kanisani. Hapana, lazima kwanza uoge, uwe msafi. Unaona? Kwa hivyo ndugu yetu, yani nitakuja katika aya ambazo kwamba alizitoa aya mbili tatu, lakini naona aya zake sizifuati, acha nifundishe watu. Kwa hivyo Waislamu wanaposikia mwito huu, basi Muislamu moja kwa moja anakimbia kwenda katika nyumba ya Mungu. Muislamu anapofika katika nyumba ya Mungu, Waislamu wanatoa viatu katika ibada. Wanatoa viatu katika ibada. Kwanza kabisa 20:11 kitabu cha Qur'ani Suratu Taha, teremka.
20:11 kitabu cha Qur'an anasema mwingi wa rehma, sura ni 20:11.
Teremka. Ndiyo.
Ndipo penyewe mwalimu inasema, basi alipofika akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako,
Alipofika akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mwenyezi Mungu Mola wako, basi kwa nini?
basi vua viatu vyako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Kwa hivyo huyu ni Mungu aliyetaka kuzungumza na Musa, na alipotaka kuzungumza na Musa kwanza akamshauri Musa ya kwamba ewe Musa, uko katika bonde takatifu. Atakuuliza, je, Musa alipotoa viatu pale bonde takatifu aliweka sehemu gani? Lakini unasikia jamani, eti Musa jamani ni msiba. Lakini Musa alivua viatu miguuni ili Mungu aweze kuzungumza. Kwa mfano, kuna nabii aliitwa Yoshua. Yoshua alikuwa akimwabudu Mungu na ana viatu kwenye miguu. Mungu alikubali ibada ya Yoshua au Mungu alikataa? 5:14 kitabu cha Yoshua ama 5:15, teremka.
5:14 kitabu cha Yoshua.
Inasemaje?
Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana.
Maliza.
Yoshua akapomoka kiusouso
Yoshua akaweka kichwa chake chini, yani kumaanisha amesujudu kifudifudi. Anasemaje?
hata nchi, naye akasujudu.
Naye akasujudu. Maliza.
Akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Maliza.
Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako,
Akafanyaje? Ndiyo. Huyu malaika wa Mungu ameona mawasiliano ya Yoshua na Mungu haipo tena. Akamwambia, akagundua ya kwamba Yoshua amefanya makosa katika ibada yake, ana viatu kwenye miguu. Akamwambia Yoshua, Yoshua, teremka,
vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu.
vua viatu vyako. Kwa nini? Ndiyo. Ndiyo. Kwa kuwa hapo unaposimama Yoshua ni patakatifu. Kwa hivyo sisi Waislamu, kwa maana tunaheshimu sehemu ambayo kwamba tunazungumza na Maulana Mwenyezi Mungu, tunavua viatu, hakuna makosa yoyote, kwa maana tunataka mawasiliano yetu yaweze kufika kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Waislamu wanapokuwa wametoa viatu, kuna kitendo cha Waislamu kutawadha, kuosha miguu. Akasema ya kwamba Waislamu wanajisafisha na maji ndio wanatoa dhambi. Mimi nikamshangaa, na hali ya kuwa wao wanabatizwa wafanye nini na wanatumia maji? Marko 1:4. Marko 1:4.
Marko
Ikiwa Waislamu wanaosha uso tu wanatoa dhambi, je, kubatizwa mnabatizwa juu ya nini na mnatumia maji katika kubatizwa au mnabatizwa na mkate? Teremka.
1:4 inasema, Yohana alitokea akibatiza nyikani
Yohana alitokea kibatiza nyikani, teremka.
na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Kumbe wakibatizwa wanaondolewa nini?
Dhambi, maji,
Wanabatizwa na nini? Jamani, msiba. Yaani kutoelewa jamani, najua usikuje tu hapo kupiga piga kelele kutoka kufurahisha watu jamani. Sisi wacha tufundishe, wewe kuja ufanye sarakasi. Hiyo ndio kazi ambayo kwamba unaelewa sana. Sisi tunaelewa kufundisha, wewe elewa sarakasi. Kwa hivyo pia vile vile wao wanatoa dhambi kwa kufanyaje? Kwa kubatizwa.
maji.
Mimi nikamshangaa. Kwa hivyo Waislamu wana ibada ya kusujudu. Ibada ya kusujudu kuweka kichwa chini, unaweka kipaji cha uso chini.
Hakuna sehemu ambayo kama mwanadamu akiamka asubuhi ataangalia isipokuwa paji lake la uso. Kwenye kioo utaangalia uso. Huwezi kusema kwanza acha niangalie mguu inakaaje, sijui ni kiuno inakaaje, hapana. Jambo la kwanza ukiamka unaangalia uso, je, uso uko vipi? Nisafishe uso kidogo niangalie, unaona? Kwa hivyo hii uso utakapomuinamia Mwenyezi Mungu chini, basi unaonesha ishara ya kwamba wewe kweli unamtii Mwenyezi Mungu. Je, amesema ni sawa kweli kusujudu ni sawa. Kusujudu ni sawa kwa maana Yesu alisujudu, Ibrahimu alisujudu, Musa alisujudu, manabii wote walisujudu, amekubali. Na Waislamu pia vile vile wanapiga magoti baada ya kusujudu, inaitwa atahiyatu. Waislamu wanakaa magoti, wanapiga magoti katika atahiyatu. Sasa mimi namshangaa ndugu yetu, kumbe Waislamu pia vile vile 22 mwalimu 22:77, Waislamu pia vile vile katika ibada yao wanapiga magoti.
22:77.
Qur'ani.
22:77.
Yaani ukisikia 22:77 haijatajwa Mathayo wala Yohana, najua tu Qur'ani. Teremka.
Asante, asante.
Ehe.
22:77 Qur'ani.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema, enyi mlioamini,
Ehe. Enyi Waislamu mliamini, salini, rukuni na sujuduni na muabuduni Mola wenu.
salini, rukuni na sujuduni na mwabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Waislamu wanaabudu Mungu kwa kusujudu. Na ni tena Waislamu katika ibada zao jamani, Waislamu panga foleni moja. Waislamu wanapanga foleni moja. Kuna tajiri hapa, kuna milionea, kuna maskini kabisa ambaye kwamba ana chochote, wote wanapanga safu moja, wanashikisha mguu, wanasali pamoja. Lakini kanisani kuna viti vya watu wa fungu la 10, kuna wale hawatoi kabisa, na ule ambaye kwamba atoi kabisa, atoi chochote, anakaa nyuma huko. Unaona bana? Mimi nakumbuka wakati tulipokuwa, unajua rais wetu Daniel Toroitich arap Moi alikuwa katika kanisa la AIC. Unaona? Kwa hivyo alikuwa na rungu yake, ile rungu yake ilikuwa inatayarishiwa kiti. Kuna kiti maalum kwa ile kiti yake. Kanisa ijae mpaka nje, hiyo kiti haiwezi kutolewa. Kwa hiyo kiti kasemekana acha mheshimiwa fulani akae, haiwezekani. Ndio nikasema jamani, kama kanisa lenu halina mpangilio kama huo, kuna viti ambavyo kwamba kwanza kabisa kuna wale ambao kwamba matajiri kabisa wanatoa viti, wanatoa sadaka vizuri, wana kiti yao imepangwa mbele, kalia uone kama urudishwe nyuma. Mkatae ndio hivyo hivyo, tunajua bana kanisani tulikuwa, unaona bana inapangwa kulingana na nini. Kuna yule bwana mwenye kuzunguka pale na nini, amepiga nini yake, anaangalia, anakuona wewe mawembe una chochote, unaketi hapo, nakwambia bana nafasi yako kule nyuma.
Tena kwa zile benchi kabisa.
Lakini Uislamu hiyo hakuna. Uwe tajiri, uwe nani, umefika msikiti mbele, basi utakaa pale mbele. Kwa mfano, kuna mwaka ambao kwamba rais wa Iran alikuja Kenya pale kule msikiti wa Jamia Nairobi, akapata msikiti imejaa mpaka nje, barabara imefungwa. Aliambia bodyguard kaeni huko, yeye alisali nje kwenye nani, kwenye mkeka nje. Baadaye alipotoka ni watu kulikuwa na rais wa Iran alikuja. Hakuna anayejua ati rais alikuja, lakini ukisikia waheshimiwa wanakuja jamani, basi utawaona pale katika safu ya mbele. Uislamu hiyo sisi hatuna. Unaona? Kwa hivyo kwanza kabisa tunaposali, Waislamu tuna ibada yetu, tunasali, baada ya kusali tunatoa dua, tunaomba sasa Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, tunaomba Bwana tupe hii, tupe hii, tupe hii baada ya kusali. Ndugu yetu akazungumza mambo mengi, na katika yale mambo ambayo kwamba nilinukuu, kwanza nimevunja moja ya kwamba kumbe wao pia vile vile wanatumia maji katika kusamehewa dhambi katika hali ya kubatizwa. Unaona? Akazungumzia mambo ya nyimbo. Jamani ni msiba, hii ni msiba. Unaona? Wanachanganyika wanawake na wanaume, wanaanza kuimba nyimbo. Jamani katika Uislamu hakuna. Unapata jamani hatari sana. Unapata kanisani kwanza kabisa kabla maombi, kabla ya mambo mengine kuna nyimbo. Unapata dada mdogo, yani dada Atieno anawekwa katikati hapa. Ndugu Dasha anakaa nyuma na ndugu Siju Baraza anakaa mbele. Wanaanza kuimba, Injili ya Bwana kweli ni ya ajabu, Injili ya Bwana kweli ni ya, waweza kwenda mbele, waweza kwenda nyuma.
Ni ajabu, ni ajabu, kwenda mbele, nyuma.
Sasa huyu dada yuko hapa katikati. Huyu anaweza kwenda, naweza kwenda mbele, na mwingine naweza kwenda nyuma. Huyu dada anaanza kuimba, anasema Dasha moto inawaka leo, moto ni kazi ya Yesu. Kumbe moto sio kazi ya Yesu, ni kazi ya Dasha. Anawakisha moto. Hebu niambie, ukiunganisha positive na negative unakuwaje hapo mwanangu?
Lazima vitalipuka tu.
Jamani, hata hiyo ndio ibada jamani. Hatari. Alafu watoto wa siku hizi jamani hatari. Watoto wa siku hizi wamekula vizuri, wamevaa vizuri, msichana amevaa miniskirt imefika hapa. Amekaa kwenye bench, unajua ikaa kwenye bench, miniskirt inarudi paka wapi? Wewe uko hapa mwanaume kidume cha kisawasawa, unakula maziwa, unakula nyama ya ngamia vizuri, alafu dada amekaa hapa, skirt imefika hapa. Unaonaje hapo? Hapo kuna ibada hapo?
Ni kusoma lebo tu, hakuna ibada.
Hapo unaweza kusinzia tu na hakuna jamani hatari. Kuna ibada zingine jamani sio ibada. Unaona?
Kuabudu hakwenda na wanawake, alikwenda na wanaume peke yake. 26:39 Mathayo hadi 62. Hii ndio ibada bana. Alafu siku hizi ati nyimbo sio ibada. Siku hizi kuna vijana wametoboa masikio, wamesuka nywele, wametunga nyimbo, unasikia ati leo Yesu yuko hapa, atoki hapa. Leo Yesu yuko hapa, atoki hapa. We kamu. Wapi nduru ya Yesu? Sasa hizi ni ibada. Mnapiga nduru na makelele. Hakuna ibada hiyo bwana. Mungu anasema msipaze sauti yenu kama watu wa mataifa. Hebu mwanangu teremka.
Inasema kisha Yesu
Masinga dakika ni 25 ikibaki.
inasema
Bado tano, bado tano, ndugu yangu Abubakar.
Bado 5 kwa 25.
Kwa 20, kwa 20.
Kwa 20 teremka.
sana. Inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio. Ndio. Maliza.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio. Maliza.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Maliza. Ala, Yesu amechukua wanafunzi anawaambia waketi hapa. Kama unataka mjadala ufanye huko nyuma kidogo, baraza kuna msomaji wangu hapo, mnasonga huko nyuma mnajadiliana. Teremka.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli,
Nafasi ndio hakuna. Unajua hapa naye jamani, hapa sijui nyumba ilikuwa zimejengwa. Kama ungekuwa na nafasi tungeonyesha jinsi Yesu alivyosujudu, alipoweka kichwa chake chini. Alipoenda
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si kama nitakavyo mimi, kama utakavyo wewe.
ndio. Ndio. Walakin bali
Akawajia wale wanafunzi,
aliporudi akakuta wale wanafunzi, ndio.
akawakuta wamelala.
Kama wanafunzi wamelala watatuonesha ibada ya Yesu.
Hawezi jua.
Hawezi jua ibada ya Yesu alivyokuwa akiabudu. Kwa hivyo jamani, hii ibada yetu Waislamu tunaabudu katika utaratibu na katika njia inayofaa. Ndio kwa maana katika ibada unapata mtu anakwenda kuconcentrate na ibada, wanawake wanakaa kando, wanaume wanakaa kando. Jamani, akasema ya kwamba nyumba ya kufanyiwa ibada ni kanisa. Je, kanisa ni nyumba ya kufanyiwa ibada? Ufunuo 2:12 hapo. Je, kanisa ni nyumba ya kufanyiwa ibada? Kwanza kabisa nashukuru kwa maana kanisa imeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Na ukinipatia andiko moja, Yesu katika maisha yake aliwahi kuingia kanisani, unanibatiza. Si ati Yesu alituma malaika zake kanisani, a. Sijui Yesu alituma nani kanisani, a. Yesu akaabudu kanisani. Mimi unanibatiza hapa, sina haraka. Teremka.
2:12.
Inasemaje?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndio. Maliza. Ndio. Ala, kumbe hapo kanisani ndipo penye kiti cha enzi cha nani?
Cha Shetani.
Ndio kila siku Jumamosi, Jumapili na Jumamosi, pepo toka, pepo toka katika jina la Yesu. Basindiri basindiri pata.
Hii maskani ya FH kipanda mlima
Sasa utamtoa mtu kwenye kiti chake cha enzi jamani? Huwezi kumtoa bwana, pale ndio kwake. Akataja mambo mengine, Sabato. Akasema watu wa Jumamosi, watu wa Jumapili ibada yao si sawa, yaani wamepotea. Watu wa Waislamu pia wamepotea. Wao Jumamosi ndio wako sawa. Jamani, hii ni akili gani jamani? Huu ni msiba.
mkubwa.
Yaani msiba. Hii Sabato ilipewa kina nani kwanza? 31:13 Kutoka. Wewe unakuja kutusifia siku.
31:13 Kutoka.
Jamani msiba huu. Teremka, hakuna siku ati kwa maana uliabudu Jumamosi ndio unaenda mbinguni.
Hatari sana.
Matendo yako wewe. Teremka.
Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika ninyi wana wa Israeli mutazishika sabato zangu.
Na kufanyaje? Ndio. Kumbe hizo Sabato zilipewa kina nani?
Wana wa Israeli,
Alafu atakuja hapa aseme watu wote wa Israeli walipewa Waisraeli Sabato, si wa Kenya wala wa Tanzania. Sabato walipewa Waisraeli. Kwa hiyo bila kushangaa leo unapigania Sabato. Sabato ilipewa na Israeli na Sabato Mungu alimaliza. Isaya 1:13. Ilikwisha kitambo Sabato. Tunaangalia sisi tunacheka tunasema hawa jamaa vipi? Washasahau kwamba Sabato ilikwisha.
yani ili expire. Halo, 1:13 kitabu cha Isaya inasema 1:13.
Inasemaje? Sisi tunahubiri amani, wewe hubiri chuki. Maliza.
1:13 inasema msilete tena matoleo ya ubatili,
Ndio. Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba.
uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na sabato
Maliza. Ni chukizo kwa nani?
kwa Mungu.
Kumbe Mungu anachukia nini?
Sabato.
Hosea 2:11, andiko la mwisho.
Hosea 2:11.
Hosea 2:11.
Inasemaje?
Ngoja nimtafute Hosea akajificha, maana mdogo sana huyu bingwa.
Unajua hawezi mjadala na Biblia na Qur'ani mpaka walete vitabu, mpaka watafute vitabu vidogo vidogo.
Mpaka meza ipendeze.
Lakini wasomi waliokuwa tangu siku ya kwanza walikuwa wanajadili na
Hatari sana. Na 1 2:11, samahani mwalimu.
2:11.
2:11 nipo penyewe.
Ndio namalizia dakika zangu.
Tena nitaikomesha furaha yake yote
Tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake.
na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake.
Maliza. Kumbe Mungu anasema atakomesha nini?
Atakomesha sabato.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dakika zile zilizobakia zinakuja nyuma pale, na msubiri akuja hapa na kujishashashasha zake, anakutana na kibano si cha kawaida.
Halo.
Asante, asante. Huyu ni mwalimu wa Kiislamu ambaye amefundisha juu ya ibada ya kweli kuhusu jinsi Waislamu wanavyoabudu.
Kama wewe umekuja kulalamika, nafikiri ya kwamba umekosa nafasi ya kwenda kulalamika, sio hapa. Hapa leta hoja ndugu yangu. Kwanza mimi nilisema Waislamu ni marafiki zetu kibinadamu, lakini kiimani ni adui. Kwa nini hatuelewani kiimani? Hukusikia hiyo? Wamesema Kristo na Waislamu ni maadui. Wewe, mimi sikusema hivyo. Hiyo ni yako. Haya, ya pili ukamalizia ukasema sabato zake zimekomeshwa. Na hapa tunazungumzia sabato ya Mungu. Ungetuambia huyo yake ni nani huyo? Maana hiyo yake ndio imekomeshwa. Ya Mungu imekomeshwa. Ya Mungu inaendelea, tutaenda huko. Kwanza nataka nianzie mahali ulianza na nitamalizia mahali umemalizia. Kitu ya kwanza ulisema ya kwamba nyinyi mnaenda kuabudu kila siku mara tano. Ukasahau ukasema mnaitwa mwende mkasali. Kumbe hiyo mara tano kwa siku kumbe ni sala na mnaita ibada. Sasa mimi nikasema kama nyinyi mnaenda mara tano, Wakristo sala yao si mara tano kwa siku. Nikakusomea 2:1 Timotheo wa kwanza. Hiyo hukusikia. Wakristo wanasali kabla ya kila kitu wanafanya, wanasali. Kwa hivyo kama sala ndio ibada, Wakristo wamewapita nyie. Soma andiko hiyo. Inasemaje?
Inasema waraka wa kwanza, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala,
Hey. Ehe. Nataka dua. Kumbe Wakristo wanasali kabla ya nini?
mambo yote.
Sasa kama sala ndio wanaitaka ibada, Wakristo wanafanya sala kabla ya mambo yote. Alafu akakuja akasema ukiona mtu ambaye anasali huku akiwa na viatu, ibada yake haikubaliki. Nichukulie Alulu Almajani ukurasa wa 179 hadithi ya 325. Alafu nataka nikwambie Abubakari, kama wewe unafikiria wasomi ni wale wanasoma Biblia na Qur'ani, jua unakosea. Wasomi wanasoma vitabu. Kwenye Uislamu ni vitabu. Kuna hadithi za Mtume, kuna vitabu za mashehe zinasomwa, na hiyo ni hadithi ya Mtume imekusanya Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Ni Muislamu gani anakataa hiyo vitabu? Soma andiko hiyo, ukurasa wa 179 hadithi ya 325.
Kurasa wa 179.
Soma haraka haraka ndugu yangu.
Hadithi ya Anas bin Malik
Hiyo ni hadithi ya Anas bin Malik.
kutoka kwa Saidi bin Yazid al-Azid amesema, nilimuuliza Anas bin Malik,
Anasemaje? Nilimuuliza Anas bin Malik, hivi Mtume Muhammad maliza
hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali huku amevaa viatu vyake?
alisali huku amevaa viatu vyake?
Akajibu, ndiyo,
Akajibu aje? Kumbe Mtume hakutoa nini?
viatu.
Sasa akaja akatoa akasema, unajua Yoshua aliambiwa vua viatu, kulingana na yeye vua ni kutoa. Sasa nipe Yoshua 5:13 nikuonyeshe kuvua kwingine hapo juu.
Yoshua
5:13, na usitoroke wewe mtoto, nakutaka sana.
5:13.
Hey, inasemaje?
Namu inasema
Yoshua 5:13
hivi 5:13.
inasemaje?
Naam.
Naam.
Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, Akainua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume
Alifanyaje? Akainua macho yake, ndio ati akafanyaje?
akasimama kumkabili mbele.
Akasemaje? Teremka chini.
Tazama, mtu
5:13 ndio imesoma.
Yoshua
Akavua macho yake. Hilo ndio jambo nataka hapo.
akainua macho yake na kuangalia.
Hiyo ni Biblia gani unasoma? Hebu soma hii nyingine hii. 5:13.
Tatu. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake.
Ndio. Kumbe Yoshua alivua nini?
Macho yake
Lakini akiona jina tu vua, anasema ni kutoa baraza. Akasema ni kufanyaje?
ni kutoa macho.
Ni kutoa macho. Sasa alitoa macho akaweka wapi? Sasa akaja akasema nyinyi mnabatizwa ndio mnatolewa dhambi. Hivi wa Kristo kila siku tukiomba msamaha tunabatizwa? Ati ndio tusamehewe dhambi. Sasa ubatizo unaosha dhambi ama kazi ya ubatizo ni gani? Petro wa kwanza 3:21
Petero wa kwanza 3:21 inasema hivi, 3:21 Petero wa kwanza, mfano wa mambo hayo ni ubatizo, ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi,
inasemaje? Ehe. Mfano wa mambo hayo ati ni nini? Unaofanyaje? Unaookoa nyinyi siku hizi. Kwa hivyo
sio kuwekea mbali uchafu wa mwili.
inatosha, unaokoa, si ati ya kwamba unaosha dhambi, unaokoa. Waislamu kuosha, huwezi ukaosha dhambi na maji, hiyo mkusahau, hiyo ni ibada feki. Akaja akasema kusujudu, akasema ya kwamba sasa Yesu alisujudu na mitume walisujudu. Nikakwambia kusujudu si ati lazima uiname kichwa chini, hata ikuwe ni kusujudu. 22:18 Qur'ani, hata hii miti inasujudu. 8 hey, inasemaje?
18 Qur'an naam inasema, na je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu kinamsujudia kile kilichomo mbinguni
Aha. Kile kilicho mbinguni kinamsujudia Mungu.
na kilichomo ardhini na jua na mwezi na nyota na milima na miti.
Tupe habari, jua linasujudu, mwezi unasujudu, nyota zinasujudu na milima inasujudu. Subiri, na miti inasujudu. Sasa ukija utuambie hii miti ilinama lini kama wewe hapa. Kusujudu ni bo. Yaani akasema mahali popote kuna nyimbo, wale wanaoimba lazima kuwe msichana hapa na mwingine hapa nyuma, waende berebere, waende nyuma nyuma. Nipe kitabu kinaitwa Maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 31. Muhammad naye waliimba. Sasa kama waliimba, Muhammad alikuwa katikati na kuna mwanamke alikuwa mbele na mwingine nyuma. Muhammad anasema berebere watawale, nyuma nyuma. Soma hiyo, si wewe umesema, kwani ni mimi?
Maisha
Ya Mtume ukurasa wa 31.
kurasa wa 31 inasema, na mtume alifurahi na nyimbo hii na akawaachia watu waimbe.
Ehe. Mtume alifurahi na nyimbo hii. Kumbe aliachia watu wafanyeje?
Waimbe,
Kama hao wangekuwa wamefuata mtume, wangekuwa wanafanyaje?
wanaimba.
Wanaiba. Lakini kwa sababu gani msikiti huu hauna nyimbo? 13:10 Nehemia walikula pesa ya kwaya. 10.
13:10 Nehemia,
Ehe. Changamka haraka haraka bwana.
13:10 Nehemia.
Inasemaje?
Naam, inasema mwalimu, tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji
Ehe. Nini? Walawi maliza. Wamekimbia Walawi na waibaji.
waliofanya kazi kila mtu shambani kwake.
Maliza.
Ndipo nikakombana na mashehe
Kumbe wale walifanya waibaji wakibia wanaitwaje? Mashehe wanapatikana wapi?
Waislamu.
Kwa msikiti. Kwa hivyo hao ndio walikula pesa ya kwaya, ndio hakuna nyimbo msikitini. Kujeni kanisani muimbe. Sasa akaja akasema dakika mbili, akasema hivi ya kwamba kanisani ndio kwenye kiti cha enzi cha shetani.
Bado mbili mwalimu, bado dakika mbili.
Hivi nauliza shetani, wewe shetani, dini yako gani? Nipe asili ya majini, ukurasa wa 20. Shetani anasema mimi ni Muislamu, mtume wangu ni Muhammad, dini yangu ni Uislamu. Sikia hiyo.
Ni bahati mbaya ya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Aha. Na nani kufanyaje? Maliza. Ndio.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha
Aha. Nani?
shetani akawa Muislamu.
Kumbe shetani alisilimu akawa nani?
Muislamu.
Ukisilimu unaenda kanisani?
Hapana, msikitini.
Unaenda msikitini. Kwa hivyo nyumba ya shetani inaitwa msikiti. Sasa tunauliza kanisani, watu ambao wanaenda kanisani hali yao vipi? Waibrania 12:23. Alafu nikae ningoje vitu zingine hapa.
13.
Ndio.
Biblia inasema
Alafu kulalamika, wacha. Mimi sijakuja hapa tukosane brother yangu. Mimi natoa maandiko na weka hoja zangu, lakini kuja wewe. Soma hiyo.
mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza waliandikwa mbinguni.
Mkutano mkuu na kanisa ambao kumbe watu ambao wanaenda kanisani wameandikwa wapi?
Mbinguni.
Mkija mtuonyeshe watu wa msikitini wameandikwa wapi majina yao. Asante sana.
Sawa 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 mwalimu.
Kila mmoja amemsikiliza kijana aliyeondoka hapa sasa hivi, na mimi nataka nimpongeze kwa kitu moja. Dakika 25 ya mwanzo alikiri bila kulazimishwa, na inarekodiwa. Ukitaka unamuuliza huyo, sio maneno nayomsingizia, na nikaandika kabisa. Anasema hivi, kusujudu ni ibada ya Mungu inayokubalika. Takbir.
Allahu Akbar.
Swali, kama ni ya Mungu inayokubalika, ni kitu gani kinakuzuia kuambia Wakristo mkienda kanisani msujudu? Kitu gani? Au hiyo ya Mungu inayokubalika hutaki? Jamani, kama mwenyewe anajaza mate mdomo anasema inakubalika, ni ya Mungu, mbona usifanye ya Mungu? Unataka kupiga magoti kwa kazi gani? Sasa akasoma Qur'ani akielezea vitu vingi sana, ya kwamba jua linamsujudia Mungu, mwezi unamsujudia Mungu na miti inamsujudia Mungu. Sasa anauliza, ni siku gani ushawahi kuona mwezi unapeleka kichwa chini ama miti inapeleka kichwa chini? Jamani, kuna vitu vingine vya kutumia hata akili. Jamani, sisi tunakunywa maji, si miti inakunywa maji? Ushaona miti inaendea glasi ya maji?
Tatizo shule.
Yaani miti ukisikia inasujudu na mwanadamu anasujudu, usikuja kulinganisha kusujudu kwa miti na binadamu. Unataka miti sasa itembee iende msikitini itoe viatu isujudu ndio uelewe miti imesujudu? Basi ukitaka kuona miti inakunywa maji, basi ngojea hotelini, ungoje miti ingie itishe maji ikunywe. Yaani ndio Ukristo jamani, vitu vingine vya kawaida tu. Mimi narudia tu maneno aliyozungumza, nikiweka tu sawa ili watu waelewe. Akasema hivi, akasoma maisha ya Mtume ukurasa 31. Soma baba.
Maisha ya Mtume
Ukurasa 31, akasema Mtume aliimba mbele mbele atawale. Subhanallah.
inasema Mtume alimwamrisha shairi wake mkubwa.
Anza juu kidogo. Mtume Muhammad alimwamrisha shairi wake mkubwa. Kumbe huyu sio mwanamuziki, ni shairi. Na shairi katika Uislamu unakubalika. Mashairi yanakubalika, nyimbo ndio haramu. Na mashairi yanasemwa, unaweza ukapeleka mashairi vizuri. Huyu ni mshairi wa Mtume, anaitwa Hassan ibn Thabit. Alikuwa anamsifu Mtume akisema, wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khalaqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Unaandika na uji Kiarabu. Yaani ndio Ukristo jamani.
Allahu Akbar.
Mshairi tangu lini akakuwa mwanamuziki?
Msiba.
Sasa hii ndio shairi ambayo tuliachiwa sisi Waislamu tuwe tunayasema. Sasa huyu anaigeuza. Wakati mwingine unaweza ukaifanya shairi ukawa katika mtiririko wa kuimba, lakini bado sio wimbo, ni ushairi tu bado. Kwa hivyo kasome bwana rafiki yangu, Uislamu hauimbi. Muislamu amekatazwa kuimba. Akasema pesa ya kwaya, sisi mambo ya kwaya hatuna, pesa ya mashairi ndio tuko nayo. Kwa nini Waislamu hatuimbi? Kwa sababu kuimba hakufai kwa Mungu. 5:23 kitabu cha Amosi. Twende vitu.
5:23 Amosi.
Ndiyo.
Amosi 5:23.
Alafu sijasahau akasema, oh, Waislamu mambo ya roho hawajui. Na kuonyesheni kwa nini hatujui. Twende vitu.
5:23 baba nipo penyewe
Anacheka, anajua anaenda wapi. Twende vitu.
inasema niondoleeni
Ndiyo. Mungu anakataa kwenye Biblia, anasema niondoleeni Ngoja aende kitabu nyingine, hizi hazitoshi.
kelele za nyimbo zenu,
Ishaanza kuwa moto. Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Endelea.
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Kwa maana Mungu amekataa, anasema sitaki kusikia, lakini huyu anamlazimisha Mungu, anasema inatakiwa iendelee. Sasa kati ya Mungu na huyu tumkubali nani? Mungu amekataa wimbo wa Kristo, haleluya. Akasema oh, Waislamu hatutujui mambo ya roho. Kweli yako, mambo ya roho sisi tunahusika kitu gani? Kwa sababu gani? 9:7 Hosea. Twende vitu.
9:7 kitabu cha Hosea.
Hosea 9:7.
Mambo ukisikia mtu anasema sijui niko na Roho Mtakatifu, sijui mambo ya Roho najua, sikiliza habari zake. Twende vitu.
Inasema siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Inasemaje? Safi. Israeli ndio.
Israeli atayajua hayo.
Safi.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho
Ndio. Asante. Huyu mtu kama Dasha mwenye kusema ana roho, huyu ni chizi huyu.
ana wazimu.
Huyu anafaa kwenda Mathare Ward 23 huyu. Huyu bwana maskini akasema hivi, akasoma ukurasa wa 21 kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsilimisha shetani. Wangapi walisikia hiyo? Wangapi walisikia? Kumbe Mtume alisilimisha nani?
Shetani
Ni kweli. Mtume alisilimisha shetani, ni kweli. Sasa nataka niwaelezeni vizuri, tunisikilizeni vizuri. Leo ukiwa na watoto wako, mtoto akakosea, akawa anafanya vitu ambavyo havieleweki, unamwambia James, acha shetani wewe, amekuwa jini. Bado ni mwanadamu, lakini tabia zake ndio mbaya.
mbaya
Sijui mnanielewa?
sana,
Shetani sio mtu, shetani sio kiumbe. Kama vile mwalimu sio kiumbe, mtu ndio kiumbe, kazi anayofanya ya kufundisha ndio ualimu wake. Sijui tunaelewana?
nakupata sana.
Sasa huyu anaposema kwamba mtume kamsilimisha shetani, alimsilimisha nani? 16:23 Mathayo. Mtume kamsilimisha shetani kweli. Yesu alishindwa kumsilimisha.
Ndio akageuka akamwambia Petro,
Yesu akageuka akamwambia, alipomwona Petro akageuka, Yesu akamwambia Petro, nani?
nenda nyuma yangu Shetani.
Kumbe huyo shetani ndo alipokuja kwa Muhammad, Muhammad akamsilimisha. Kuna makosa gani?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Huyo ashasilimu. Nipe andiko mtume kamsilimisha jini, ndio tutajua jini ndio kiumbe ama ibilisi. Huyu anaongopeni wallahi, na nasema wa billahi. Jana akafundisha hapa akasema Yesu hana mama, na hizi imani zilianza zamani, watu wakaanza kubadilisha Yesu sasa mtoto wa Mungu, Yesu Mungu hana mama. Itakuja kukua Yesu sasa wazazi wake watapelekwa kwa ibilisi, wamfanye Yesu mwenyewe ibilisi. Mwisho wa siku watoto wenu ndio watakuja kuumia. Nyinyi mna akili, mnajua Yesu ana mama, lakini watoto wenu wakipata mapasta kama hawa wanakwenda motoni tena express. Akasema hivi ya kwamba msikiti ni nyumba ya shetani. Nikamwambia asanti. 1:4-4 kitabu cha Luka. Twende vitu. 4:44 Luka.
4:44 Luka.
Safi. 13:53 Mathayo. Badilisha, ziko nyingi.
Haya, 13:53 Mathayo 13 ndipo penyewe 53.
53 Mathayo.
Naam, inasema ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo
Ndiyo. Ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo,
alitoka akaenda zake,
Yesu alitoka akaenda zake.
na alipofika nchi yake
Yesu alipofika nchi yake,
akawafundisha katika sinagogi lao
Yesu akafundisha katika sinagogi. Sinagogi ni msikiti. Kwa hivyo Yesu anafundisha ndani ya nini?
ya msikiti
Sasa huyu anasema msikiti ni nyumba ya nini?
ya shetani tena mkubwa.
Yesu ni shetani. Hii ndio imani yake. Sasa atabadilisha watu. Huyu ako hapa kwa ajili ya kazi, huyu hayuko hapa kwa imani. Huyu ashamaliza mambo yake yote duniani, anaongojea moto tu. Nakwambieni ukweli, mimi namjua huyu mpaka leo namdai, hajawahi kunilipa. Mkristo gani? Wallahi na yeye anajua. Uongo, anacheka. Wallahi namdai haki tena, anajua tena. Huyu Kristo tena pastor eti. Huyu kashajikatia tiketi. Akasema kwamba Mtume Muhammad aliswali na viatu. Sasa sisi Waislamu hatujakataa. Hata mimi leo ikija hapa ninapotaka kusali siwezi kutoa viatu hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu naweza sehemu ambayo nakanyanga na viatu nitoe viatu tena ya nini? Sehemu ambayo hukanyangi na viatu ndio unatoa viatu. Kama vile ukiingia kwenye compound ya nyumba yako unapita na viatu, lakini ukiingia kwa bedroom haufai kukanyanga na viatu, unafanyaje? Unatoa. Hasa Mtume alikuwa katika sehemu sio msikitini, alikuwa safarini. Hata mimi nikiwa hapa ikifika swala msikiti hauko karibu hapa, anaswali na viatu. Lakini ikifika msikitini, kwa sababu ni sehemu takatifu, lazima utoe viatu. Nisome 3:5 kitabu cha Mwanzo. Alikuwa anasema wewe usisome, peleka hiyo kitabu cha Biblia ya Kiafrika. Twende vitu.
3:5
3:3 3:5 Kutoka.
3:5 Kutoka
Ya Kiafrika hiyo. Hiyo nyingine baba.
African 3.
3:5 Kutoka baba.
Nishafika Kutoka 3:5 ndo napoangalia mwalimu, nipo penyewe. Inasema
Inasemaje?
hapo Bwana akanena,
Hapo Bwana Akanena, Mungu anaongea na Musa, anasemaje?
Usikaribie hapa,
Usikaribie hapa mahali patakatifu. Endelea.
vua viatu vyako miguuni mwako,
Mungu anamwambia vua viatu vyako miguuni mwako, kwa maana
kwa maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
ni nini? Kwa hivyo sehemu takatifu unatakiwa utoe viatu. Ndio maana unapata Wakristo kanisani, ukienda kanisani utakuta kuna mabenchi, kweli uongo? Ukienda kanisani kuna meza, kweli uongo?
Kweli.
Na Wakristo wanaingia na nini?
Na viatu.
Kanisani kuna disco, kweli uongo?
Kweli.
Kuna ngoma, yeye mwenyewe alisema kuna kwaya sawa sawa na baa.
Tena nakata kiuno kama sanamu.
Ukienda baa utoi viatu, baa kuna meza, baa kuna viti na baa kuna nyimbo, uongo?
Zipo zimejaa.
Sasa tofauti ni wapi? Sasa Mungu anasemaje? Piga maelezo yake sasa, sikiliza Biblia.
Tatu tatu.
Asante.
Vua viatu.
Kuvua viatu, tendo hili la kuvua viatu
Tendo hili linaelezea utakatifu wa mahali
imeelezea utakatifu wa mahali. Endelea.
katika uwepo wa Mungu.
Katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Safiri.
Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mungu akiwa na viatu.
Akiwa hakuna mtu anayefaa kusimama mbele ya Mungu ukiwa na viatu. Hii ni Biblia, sio Qur'ani. Endelea baba.
Inasema
Ndiyo
hali hiyo ilikuwa pia mang'amuzi ya Isaia.
hali hiyo ilikuwa tena ni maangamuzi ya Isaia. Endelea.
Kwa Waislamu
Tena Biblia inaelezea, inasema kwa Waislamu kuvua viatu
kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
wanapofanyeje? Takbir!
Allahu Akbar.
Hii ni Biblia inaelezea kila kitu. Jamani wa Kristo, fungu
11:17 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza. Kwa huyu upati faida yoyote, na mimi nakuhakikishia hiyo. Twende vitu.
Haya, 11:17 Wakorintho wa kwanza nishawapata, ndio hawa.
Inasemaje?
11:17 wanasema, lakini katika kuagiza haya
Inasema Biblia, lakini katika kuagiza haya si wasifu nyinyi wa Kristo mnakusanyika hampati faida lakini mnapata hasara tupu.
si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara,
Endelea.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
Kwa sababu kwanza ukikutana kanisani unapata hasara kwa Mungu. Biblia hiyo.
Allahu Akbar.
Unatakiwa ukutane wapi? 72:18 kitabu cha Qur'ani. Twende vitu.
72:18.
Safiri baba.
Usiweke mbali, baraza hii inatumika. 72:18 Qur'ani.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura ni 72 aya 18. Mwalimu, nimefika penyewe. Inasema, na kwa hakika misikiti yote Ni ya Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Na kwa hakika ni ya nani? Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo njoo katika msikiti kwa Mwenyezi Mungu. Kusilimu ni bure. Hamna haja ya kwenda kuingizwa katika maji baridi eti unabatizwa. Unaweza, mamba anaweza akapita na wewe, utakufa.
Sawa sawa.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Sasa wa maswali, Wakristo ndio walisimamisha mada. Swali sasa linatoka kwa Waislamu, dakika 3 kuuliza swali.
Swali langu rahisi kama vile kunywa maji. Wapi Yesu anaambia Wakristo nendeni kanisani? Salamu alaykum.
Wa alaykum.
16:18 Yohana, Mathayo. Haraka haraka maana niweze kutengeneza huyu mtu.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Hey! Maliza. Hey! La, maliza bwana.
Nitalijenga kanisa langu.
Kumbe Yesu amejenga nini?
Kanisa.
Kama Yesu amejenga kanisa yake, alikuwa anajenga ng'ombe iingie. Wewe vipi? Hiyo ni swali unauliza sasa hiyo. Alafu nipe ukweli mwaminifu, kitabu ya kwanza na ya pili, ukurasa wa 57. Wewe umedanganya watu hadharani, ni kwa sababu mtume wako amekubali udanganye. Kitabu ya kwanza na ya pili, kitabu ya kwanza na ya pili, ukurasa wa 57. Inasemaje?
Unaweza kutumia uongo.
Kumbe Muislamu anaweza kutumia nini?
Uongo.
Na amesema mimi niko na nini?
Na uongo.
Amesema niko na deni yake. Ukija hapa ukuje useme unauzaga nini nilikopa kwako.
Unaweza kutumia uongo.
Inatosha hiyo, funika.
Kwa manufaa ya Waislamu.
Inatosha. Sasa ile kitu ambaye amekuja akasema ya kwamba mimi siwezi nikapeleka mtu mbinguni. Yule ambaye anaweza akapeleka mtu mbinguni ni Muhammad. Nauliza Muhammad, wewe hivi Muhammad unaweza ukapeleka mtu mmoja tu mbinguni? Chukua Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa 553, 533. Changamka haraka haraka nimtengeneze mtoto mdogo.
500
553 33.
33.
Inasemaje?
Anasema Mtume, wataleta watu katika umma wangu,
Anasema Muhammad, wataletwa watu katika umma wangu
siku ya kiyama.
Baruani. Kwanza msikiti kwa mujibu wa Qur'ani sio sinagogi. Hiyo kwanza ujue 22:40 Qur'ani. Hiyo ni elimu dogo bwana. Rudi shule ufundishwe.
22
Rudi madrasa 22:40 Qur'ani. Soma hiyo.
22 inasema 40.
Changamka haraka haraka.
Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hangewakinga watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa,
Maliza. Maliza. Na watu bila shaka nini? Hiyo ni nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
masinagogi na misikiti.
Kumbe misikiti sio nini?
Sio masinagogi, misikiti.
Na yeye anasema sinagogi ni nini? Sasa kati ya wewe na Muhammad na mkweli shindwe. Alafu akaja akasema yule ambaye ni shetani alisilimishwa na Muhammad, kumbe ni Petro. Nipe ukurasa Qur'ani ya Mayunga, ukurasa wa 703. Sasa uniambie Petro ndiye alikuwa ndani ya Muhammad akizaliwa. Soma haraka haraka bwana.
Ukurasa
Ukurasa 703, ukurasa riwaya ya Abu Huraira.
na inasema mwalimu 703 inasema ujumbe tuliopata kutoka riwaya ya Abu Huraira
703. 703. Riwaya ya Abu Huraira
inayaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa
inaweka kweli mazingira ya kukubalisha kuwa
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
mateneni huyo
Mtume Muhammad alikuwa ana
ati alikuwa na nani?
shetani tangu alipozaliwa,
Tangu. Kumbe Mtume Muhammad alikuwa na nini?
na shetani tangu alipozaliwa.
Na kulingana na yeye shetani ni nani? Ati ni Petro. Sasa Petro ndiye alikuwa ndani ya Muhammad. Shida bwana. Hiyo ni elimu ya wapi hiyo? Hiyo ni elimu ya Isiri. Toka huko. Alafu akaja akasema hivi ati ya kwamba watu ambao ati Muhammad aliiba maisha. Hebu nirudie ile ukurasa wa 31 kitabu cha maisha ya Mtume. Kwanza wewe unasema mashairi, lakini Muhammad anasema nyimbo. Sasa kati yako na Muhammad nani mkweli? Changamka haraka haraka huyu.
31 inasema hivi mwalimu, Mtume alifurahi na nyimbo hii,
Inasemaje? Mtume alifurahi. Wewe unasema vibaya na mashairi.
na akawaachia watu waimbe, watu waimbe, waimbe nyimbo, waimbe, watu waimbe.
Wewe wanaachia nani? Washairi. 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 Huwa wapi huyo? Rudi shule kijana mdogo wewe. Viatu, viatu, viatu. Toa andiko moja, mmeambiwa toeni viatu kwa msikiti. Hakuna. Porojo tupu tu. Ibada ya kweli. Mwalimu wangu, huyu hata ni mtu wa kuhurumia bwana. Wacha kuambia hivi. Hata najua mwenzako anajua huyu. Hiyo inaitwa second warning. Mwalimu wangu, naomba unichukulie kitabu cha Biblia 4:23 Yohana.
Naam.
Hiyo ndio ibada ya kweli.
Sasa inakuja nayo sasa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu.
Maliza. Wanafanyaje? Na hiyo ndio ibada. Hiyo ndio ibada ya kweli ndugu yako.
Qur'ani 15 ukurasa 703. Mayunga, safiri tu baba, soma taratibu. Soma taratibu.
Mayunga ukurasa wa 703.
Ukurasa 703.
703 ndo namtafuta. Nimefika penyewe.
Soma pale chini kabisa aliposoma. Changamka basi.
Aliposema inasema, imepokewa kutoka kwa Anas bin Malik kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam
Safi. Ndio.
alikuwa akicheza samani
Chini kabisa, ni chini kabisa. Ukurasa 703 chini chini pale.
703 hapa.
Nenda umsaidie, nenda umsaidie.
Toba muda wangu rafiki yangu.
Baada ya kusoma riwaya Anas bin Malik na riwaya Abu Huraira juu ya Mtume kuwa ana shetani.
Safi. Hii ni riwaya juu ya mtume kuwa ana shetani kama alivyodai Dasha. Endelea.
Sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu.
Sasa ile ilikuwa riwaya ya Ani. Sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu, endelea.
Akasema Iblis, Mola wangu, kwa sababu umenihukumia kupotea.
Ndio, ndio, ndio. Sasa maneno ya Mwenyezi Mungu, sikiliza. Mwenyezi Mungu alipomuuliza Ibilisi maneno haya, twende vitu ukurasa 704 juu, haraka baba.
704 juu.
Ndiyo, kama
Hakika ya shetani
hakika ya shetani
hana nguvu juu ya wale walioamini
hana nguvu juu ya watu walioamini kama mimi tu Muislamu wa kawaida. Endelea.
na wanaomtegemea Mola wao.
Asante.
Kama shetani hana nguvu juu ya kuwaingia waumini,
Kama shetani hana nguvu juu ya kuniingia mimi Muhammadi, takbir.
seuze mitume.
Sasa mtume ndo atamuingia.
Allahu Akbar.
Hii ndio riwaya ya Mungu. Sasa achana ya Anas kuja kwa Mungu, nashika mdomo. Akasema hivi, sasa.
Sasa mimi nataka nikufundisheni, kuna mtu mmoja ana tabia. Hebu nikuulizeni kwanza, kati ya mtu ambaye ameingiwa na shetani na mtu ambaye anatupiana mashetani, nani mbaya? Anayetupiana mashetani na anayeingiwa na mashetani, nani mbaya?
Anayetupiana.
Anayetupiana ndo mbaya. Nani huyo anayepeana shetani? 10:13 Marko.
5:13 Marko.
Ndiyo.
5.
5:13. Unajua nimeanza kuzeeka.
Umri pia itabidi.
Nitaenda retire.
Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka,
Asante. Yesu anawapa ruhusa wale mapepo wachafu wakatoka, wakafanyeje?
wakaingia katika wale nguruwe.
Kumbe anayetuma mapepo waingie sehemu fulani ni nani?
Yesu.
Kumbe aliyemtupia Muhammad ni nani?
Yesu.
Kamlaumu Yesu wako, anatembea na majini. Sio hiyo tu, 6:70 Luka. Nacheka.
6:70.
6:70 Luka. Twende vitu.
6:70 Yohana.
Yohana 6:70.
Yesu akawajibu, je, mimi Yesu sikuwachagua nyinyi thenashara,
Yesu akawajibu, je, mimi Yesu? Yesu kumbe alikuwa na wanafunzi 12.
na mmoja wenu
Na katika wanafunzi wa Yesu mmoja wao takbir.
ni shetani? Allahu
Mtoe huyo kwa Yesu kwanza, uje kwa Muhammad. Muhammad habari kubwa, utaizana naye. Tena Mungu amekataa mambo ya kuimbaimba, alafu namshangaa huyu bwana jana namuona, oh bwana wewe, oh bwana. Sasa mimi namshangaa. Na anaimba ni mwanaume, alafu anamuita bwana. Unaita bwana gani wakati wewe mwanaume? Yaani hata uone haya ukiita bwana. Jamani, mwanaume kidume hufai kuita mwanaume mwenzako. Kwa nini sisi Waislamu tunakataa kuimba? Sio sisi tu, hata Biblia inakataa kuimba, ni marufuku. Kwa nini? 23:16 Isaya. Twende vitu.
23:16, Isaya 23:16 inasema, twaa kinubi,
Isaya 16. Inasemaje? Asa tunaambiwa twaa kinubi.
tembea mjini,
Yule ambaye anafaa kuimba anaambiwa tembea mjini kila mahali.
ewe kahaba uliyesahauliwa, piga vizuri, imba nyimbo nyingi.
Ewe kahaba uliyesaulika, piga vizuri. Kumbe anayefaa kuimba nyimbo ni nani?
Kahaba.
Sasa nyinyi makahaba jamani, wimbo ni uchafu, acheni. Njoo hapa na Noble Quran wewe nikipiga manyundo. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Roma hiyo 258 Qur'an.
Ili tulimaliza.
Hakika Safa na Marwa,
Ndiyo. Na nani? Safa na Marwa, majabali mawili
majabali mawili yanayofanyiwa ibada kusahi huko Maka.
ya wapi? Unaona kuna ibada ya kusai Waislamu wanafanya huko Maka. Wakifika Maka wanapiga shetani kwa mawe. Hiyo Waislamu wote najua, mnachukua mawe dogo dogo hivi mnapiga shetani. Nauliza, ibada hiyo ni nabii yupi katika dunia alifanya?
Sasa ni zamu ya ndugu ama mwalimu wa Kiislamu kujibu. Swali limeeleweka. Mwalimu, dakika zako 5 kujibu swali.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ameuliza swali ndogo sana kwamba sisi tunakwenda kule jabali mawili huko Safa na Marwa, tunazunguka alafu tunampiga shetani mawe. Hasa ibada hii ilifanyika na nani? Asante sana. Kwanza nataka nimfundishe ibada yote iliyofanyika hija na utaratibu wake, alianzisha nani, nani ndio baba yake. Qur'ani sura ya 3 aya 97. Twende vitu taratibu tu 93. Yaani wewe ukituuliza tu tunakupeleka taratibu. Wewe uliulizwa hapa swali kidogo, wapi Yesu amekwambia endeni kanisani? Ukasema oh, Yesu alijenga kanisa. Yesu mwenyewe anasema mbweha wana pango na mimi mwana wa Adamu sina pa kulaza kichwa changu. Yaani hata nyumba yake hana, alafu ajenge kanisa, alitoa wapi pesa hiyo?
3
Yesu mwenyewe analalamika, anasema mimi sina chochote, alafu ananiambia amejenga kanisa. Yaani hapa hiyo kanisa aliyojenga Yesu inaitwaje? Iko wapi? Haionekani duniani, kwani alijenga mbinguni?
labda Kapsabet.
Yaani vitu vingine vya kuingia akili. Hata Mkristo wa Nazareth juzi anaenda sai Sunday school, anajua hakuna kanisa aliyojenga Yesu duniani. Twende vitu 96.
3:97 96.
Ndiyo safi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka,
Kwa yakini nyumba ya kwanza kwa ajili ni ipi? Ni hiyo iliyoko Maka yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Kwa hivyo hii ni nyumba Mwenyezi Mungu mwenyewe aliweka Kwa ajili ya walimwengu wote. Sura ya pili aya 247 kama sijakosea. Safiri mbio. 47.
247.
Alafu fungue Isaya mbio mbio. Twende vitu.
247.
Sasa huyu namshangaa leo anauliza, oh jiwe jiwe.
247.
Sasa tunaingia kwenye masala ya jiwe. Yesu tunamuuliza vipi habari za jiwe? Alafu tunaingia kwenye manabii wengine. Twende vitu.
Na 247.
Ndio.
Na huyo mtume.
Naam.
Na huyo mtume wao akawaambia, Mwenyezi Mungu amekuchagulieni.
Asante. Mia
Ndio sura ya pili 247.
Hebu endelea nisikie kwanza Asante.
Amekuchagulieni Taluti kuwa mfalme.
147, 147.
147.
Ndio.
Haya, 147 tunageuza kibao inasema.
Haraka haraka, ukikosa hiyo tunabadilisha haraka. Twende.
Huku kuelekea Al-Kaaba,
Huku kuelekea Al-Kaaba
ndiyo haki iliyotoka kwa Mola wako.
ndiyo haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende.
Basi usiwe miongoni mwa wanaofanya shaka.
Kwa hivyo hii ni nyumba iliyojengwa na baba yetu wa imani Ibrahim alayhi salam na iko Maka. Kwa hivyo mtu wa kwanza kufanya shughuli hiyo ni Ibrahim mwenyewe alianzisha, na watoto wake Isaka na Ismaili walifuatia. Hasa anauliza habari za jiwe. Kwanza 21 Mathayo 43 kama sijakosea. Safiri baba. 43 Mathayo.
21:43.
Fanya haraka.
Ndipo penyewe 43 Mathayo inasema, kwa sababu hiyo nawaambia,
Nasemaje? Yesu anasema kwa sababu hiyo nawaambia.
ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
Zamani manabii wote walikuwa wanatoka Israeli. Yesu anawaambia ufalme wa Mungu unatoka Israeli, nao
nao watapewa taifa lingine
litapewa taifa lingine ambalo ndio likapelekwa Maka. Endelea.
lenye kuzaa matunda yake.
Lenye kuzaa matunda yake. Piga 41 hapo hapo. Hapo hapo 41, endelea.
Hapo hapo 41.
Ndio.
Wakamwambia, ataangamiza vibaya wale wabaya na shamba la mizabibu.
Safi. Jiwe baba.
Umesema 41? Ndio hapo niko 41.
Nenda 43 chini nafikiri.
43.
Bado dakika ngapi? Sitaki kupoteza muda hapa. Bado mbili.
43. Kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo
Bado moja.
kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Safi. Ndio. Asante sana. Kwa hivyo Yesu alishatangaza mambo ya ufalme wa Mwenyezi Mungu utapelekwa huko Maka, na huko Maka ndio shughuli hizi zinafanyika. Je, habari hizo za jiwe za nini? 24 kitabu cha Yoshua 16. Twende vitu haraka.
24:16 Yoshua.
Yoshua
Zimeisha, lakini kwa sababu andiko liko mezani, wacha some.
Aya, soma. Twende vitu.
Haya, andiko liko mezani 24:16 Yoshua.
Inasemaje? Fanya haraka baba.
24 nipo nishapapata. 16 inasema, hawa watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuiendeayo, na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao.
Ndio. Asante. Ndio. Aha. Asante. Twende vitu. Ndio. Aha. Safi. Ndio. Aha. Asante. Ndio.
Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa.
Nenda 26.
26.
Uko 26 ngapi?
Niko Yoshua 24:26.
Aha.
Zimeisha, utafanyaje?
Aya, nitarudi tena, samahani. Nitarudi tu inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Sawa sawa sawa.
Nimemuongezea dakika. Wakati niliposema hivi ulimuongezea, niko na dakika 5 hapo mwenyekiti. Kwanza chukua Ukweli Mwaminifu kitabu ya kwanza na ya pili. Amesahau andiko. Si ni kweli? Si amekuwa akitoa andiko amesahau. Kitabu ya Ukweli Mwaminifu, kitabu ya kwanza na ya pili, hadithi ukurasa wa 150. Soma tusikie.
Ukurasa wa 150
Ukurasa wa 150.
ya kwanza.
Nilikuwa nimekupea baraza.
Naam.
Inasema
Inasemaje?
150
Hapo hapo nimeweka hiyo hadithi hapo hapo tu.
inasema mwalimu,
Ndio. Nimekuonyesha mahali utasoma ndugu yangu.
naam, basi sikuona dhambi iliyo kubwa kabisa
Naam. Muhammad anasema hakuona dhambi iliyo kubwa kabisa.
kama mtu kuijua sura katika Qur'ani au aya kisha akaisahau, akaisahau kubwa kabisa,
Kisa akafanyaje? Hiyo ni dhambi gani? Na huyo amejua akafanyaje?
akasahau.
Akasahau. Alafu naomba unipe ukweli mwaminifu, ukweli mwaminifu, ukweli mwaminifu. Warua Rumajani, hadithi ya 100 1700 nimekuwekea nini? Mahali nimekupea hapo saa hii.
Naam,
Kama
watu wataweka viongozi wajinga
watu wataweka viongozi wajinga,
ambao watakuwa wanaulizwa maswali ya dini na wanatoa majibu bila ya ujuzi.
alafu kumbe watatoa majibu bila nini?
Bila ya ujuzi watapotea na watapoteza.
Maliza. Na hivi mimi Nabii yoyote aliyepiga shetani kwa mawe. Sasa vitu ambavyo umekuja kuongea hapa ni ya Abunuwasi, mimi sikuuliza. Unaona eh? Sasa akaja akasema hivi, Yesu ndiye anatuma mashetani. Bingwa mashetani ni Allah. 19:83 Qur'ani. Soma hiyo.
19:83 19 inasema mwalimu, Je, huoni ya kwamba tunawatuma mashetani juu ya makafiri?
Qur'ani 83 Qur'ani inasemaje? Je, huoni ya kuwa kwa Kumbe Allah ndiye anatuma nani?
Allah ndiye anatuma mashetani.
Kwa hivyo ndiye bingwa wa mashetani, ndiye bingwa wa mashetani baraza. Sasa ile kitu kingine ambaye na akakuja akasema Yesu hana kwake. Wewe ni Biblia hujasoma, enda shule. 1:39 Yohana. Sikia kwa Yesu.
1:39 Yohana.
Hiyo ni mpya hujawahi ona. Soma hiyo.
1:39 Yohana inasema Ya kwamba 39 akawaambia, Njooni, nanyi mtaona.
Yohana inasemaje? ndio Akawaambiaje? Njooni
Wakaenda wakaona akaapo,
wakaona akaapo,
wakakaa kwake siku ile.
Wakakaa wapi?
Kwake.
Wakakaa wapi?
Kwake.
Kumbe Yesu alikuwa na na yeye anasema hakuwa na Walienda kwa nani?
kwake, kwake. Kwa Yesu.
Hawa watu nataka niwaambie hawa watu ovyo kabisa. Naomba unisaidie 2:23 wa Kolosai. Nirudi kwenye mada. Mada ya Waislamu ni ya kutunga. Mada ya Waislamu ni ya kutunga. Soma hiyo. 2:23 wa Kolosai.
2:23 wa Kolosai inasema mwalimu, Ya kwamba mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima.
inasemaje? ndio Maliza.
Katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Kumbe Waislamu wamejitungia dini.
Ibada.
Ibada ya Waislamu ni ya kutunga. Kitabu ambayo wanatumia cha Qur'ani ni kitabu cha Mungu ama si cha Mungu? Nichukulie Qur'ani tafsiri ya Baruani 2:97. 2:97. Na kuna bahati ambayo mnakula nyinyi, lakini haya sawa sawa tu.
Inasema 2 inasema hii mwalimu, Naam.
ndio 2:97 inasemaje?
2:97 inasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
aliyekuwa ni adui wa Jibrili,
basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani.
Kumbe hata kitabu ambayo wanatumia ni cha nani?
Cha adui ya Jibril, ya Jibril.
Huyo adui ni nani? 2:36 Farsi.
Naam. Inasema hivi mwalimu. 2
36 Farsi.
Imeisha.
Dakika zimeisha.
Ngoja. Sawa. Sawa, mwalimu amekubali. Asante. Sasa ni zamu ya ndugu zetu Waislamu waulize swali dakika 3, kisha mwalimu wa Kristo ajibu kwa dakika 5. Karibu mwalimu wa Kiislamu uulize swali dakika 3, dakika 3.
Amesoma andiko Qur'ani sura ya 2 aya 97. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika, sema aliyekuwa ni adui ya Jibrili, ya kuwa yeye Jibrili ndiyo aliyeteremsha Qur'ani kwenye kifua cha Nabii Muhammad kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hasa anasema huyu adui ya Jibrili ni nani? Hasa hiyo Qur'ani tu, hata sikupeleke mbio. Soma maelezo yake utajua maelezo kina nani, kwa sababu hawa ni Mayahudi walikuwa wanamchukia Jibrili. Soma hiyo yote tusoma, maelezo yake kitabu yote tu, yote mbili unaweza kusema yenyewe unataka.
2:97 maelezo
Maelezo tu 2:97.
2:97 unajua maelezo yamewekwa mbali. Inasema Mayahudi katika hila zao za kumkataa Mtume Muhammad Walimuuliza, malaika gani anayekuletea wahai?
ndio walifanyeje? ndio, Asante.
Mtume akasema Jibrili.
ni nani? Mtume akamwambia ni Jibrili. Ndio.
Wakasema
Mayahudi wakasema
huyo adui yetu.
Akasema huyo adui wetu. Sasa yeye anataka kushikanisha ya asome 2:37 aseme adui wa Jibril ni Iblisi. Piga 2:36 hapo nifafanue alafu niulize swali. 2:36 hapo.
2:36.
Ndio.
Ipo penyewe inasema. Lakini
shetani yule ndio Adui ya kina nani?
Ibilisi adui yao.
Ni adui ya malaika au adui ya kina nani? Anza juu 35.
Kwanza 35.
Yaani mapori yote nachoma kabla ukuje. Twende vitu.
Na tulisema baada ya hapo
Ndio.
Ndio.
kumwambia Nabii Adam,
Kumbe ni Nabii Adam anaambiwa, ewe Adam.
ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hii, yaani peponi, na kuleni humo maridhaa popote mpendapo, lakini msiukaribie mti huu, msije kuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao kwa kukhalifu amri za Mwenyezi Mungu.
Safi. Ndio. Ndio. Safi. Asante. Twende vitu. Ndio.
Lakini shetani yule ibilisi adui yao aliwatelezesha
Lakini shetani yule ibilisi adui ya kina Adamu aliwatelezesha. Hizi ni habari hata Wakristo wanajua. Sasa usikuje kuleta viraka hapa, usishike mapua. Swali yangu ndogo tu, swali yangu ndogo kwa sababu na ibada sahihi ya Waislamu. Swali yangu ni moja tu, swali yangu ni moja tu. Sikilizeni vizuri, swali yangu ni moja tu, na mwalimu aliuliza hapa, hakuna yoyote aliyeweza kujibu ya kwamba nani aliwapa ruhusa ya kwenda kanisani. Je, kuna andiko Yesu aliwaambia muende kanisani? Mkashindwa kujibu. Sasa mimi nauliza, je, kuna andiko yoyote Yesu Kristo ashawahi kuingia kanisani akahubiri ama akaomba? Yesu Kristo akaingia kanisani akaomba ama kuabudu ama kuwasalimia?
au hata kuwasalimia.
Yote tu.
Asante. Zamu ya mwalimu wa Kikristo ili aweze kujibu swali.
Haya, kwanza narudia tena, hawa watu ni Mfilisiko International. Swali hamna, ndugu zangu. Semeni mumeishiwa, swali hamna. Hivi mtu anauliza wapi Yesu alienda kanisani? Kumbe hata hawa watu jameni, hata hawajui kanisa ni kitu gani. Kitu ya kwanza nawafundisha kanisa ni kitu gani, alafu nawaonyesha Yesu akiwa ndani. Wakolosai 4:15. Shule ndio hiyo umeanza.
Na
Unafikiri kuna swali umeuliza hapo? Hiyo ni kama kwenda kwa polisi ulize kuna tear gas, unaambiwa ndio hii. Ah, soma andiko hii.
Wakolosai 4:15 inasema wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililoko katika nyumba yake
Ile 15. Maliza. Wasalibuni na nani? Maliza. Kumbe kanisa linakuwa ndani ya nini?
ya nyumba
Kumbe wale watu wamekusanyika ndani ya nyumba ndiye nani?
kanisa.
Sasa nauliza Yesu, hao watu wamekusanyika, wewe unakuwa hapo ama haukui hapo? 20:18 Mathayo ndio hiyo.
20:18 Mathayo.
Alafu nasema takibiri, takibiri kwanza ni ya wanawake, waachie hawa. Ukitaka nikusomee nitakusomea. Soma hiyo.
Okay,
18:20 Mathayo.
20:18 20 Mathayo
Kumbe kanisa ni kusanyiko la watu. Hivi Yesu anakuwa ndani, soma.
inasema, amina nawaambia, kwa kuwa wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu,
Inasemaje? Amina waambia wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu.
mimi nami nipo papo hapo katikati yao.
Kumbe Yesu anakuwa ndani ya watu ambao wamefanyaje?
Wamekusanyika kwa jina lake,
Na kumbe kusanyika ni nini?
ni kanisa ndani ya kusanyiko.
Na Yesu ako wapi? Kuja thubutu, rudia hiyo swali upate nyundo. Na kuuliza za Yesu wewe mwenyewe. Wewe Yesu sasa ukiwa mbinguni, malaika wako unatuma wapi? 22:16 Ufunuo. Alafu nikuonyeshe mahaba wewe Muislamu usiende. Soma hiyo.
22.
22:16.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Mimi Yesu nimemtuma wapi? Kumbe Yesu anatumana wapi?
Makanisani.
Funika, chukua hii Qur'ani ya Mayunga ukurasa wa 495. Msikiti naye ni kitu gani? 495. Ehe.
495.
Ukurasa wake.
Naam.
Soma haraka haraka na ujue huyu mtu ametumia dakika zake hapa, hajatumia moja. Soma hiyo.
409.
95. Kitovu cha msikiti ni miharabu.
Msikiti ni makao ya harakati ya Kiislamu.
Maliza.
Kitovu cha msikiti ni miharabu,
Kitovu cha misikiti ni miharabu na miharabu.
na miharabu maana yake ni mahala pa vita na mapambano.
Kumbe vita, kumbe msikiti ni mahali pa nini? Pa vita na mapambano na baraza. Funika hiyo.
Pa vita na mapambano.
Vita na mapambano ni msikiti ndio kazi yake, sio ibada. Kule ni karate na mateke. Funika hiyo. Sasa tunauliza, sasa watu ambao wa kanisani majina yao yako mbinguni ama hayako? Ibrania 12:23.
Waibrania 12:23 inasema mwalimu.
23. Inasemaje?
Naam.
Naam.
Hata kwa wanafiki wamejenga msikiti. Mwalimu, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza.
Yes, sema. Na kanisa la nani?
La wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Maliza. Kumbe watu wa kanisa majina yao yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Akasema misikiti yote ni ya Mungu. Nipe Qurani 907. Kuna ya wanafiki.
Naam.
Soma hiyo.
907 inasema mwalimu, wanafiki wamejenga misikiti mwalimu.
907 Qurani. Soma.
Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. 907.
Inasemaje?
Na wako wanafiki
Wanako wanafiki Wamejenga msikiti.
Kwa kuleta udhia na kutia Mungu kafiri.
Inatosha. Inatosha. Sasa naomba unichukulie Mayunga sasa.
Imeisha dakika.
Haya.
Asante, asante. Uma. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Naona tunaenda vizuri, mkutano ni wa amani na ndugu zetu Waislamu ni wa amani. Hawa ni wasomi, vitabu peke yake viweze kuzungumza. Sasa zamu ya mwalimu wa Kiislamu, dakika 2 usaishe kama umejibiwa ama bado.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale bado hawajabahatika kwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwa hivyo kwanza kabisa nimesikitika mwalimu kubwa kama Dasha amekosa hoja. Swali umeuliza swali rahisi kabisa. Wapi Yesu kaingia kanisani ama wapi Yesu kawaambia Wakristo waingie kanisani? Amejibu.
Atoe hapo majibu bwana.
Yeye amekuja hapa kupiga kelele tu. Swali rahisi. Ukinipatia andiko jamani, alafu jambo la kwanza umethibitisha kwamba kanisa si jengo, kanisa ni kusanyiko la watu na Yesu yuko katika kusanyiko la watu. Sasa mimi nakushangaa 11:17 Wakorintho wa kwanza, je, kanisa ni jengo ama si jengo? Sasa leo ukiuliza Dasha leo Jumamosi, unakwenda wapi Dasha leo Jumamosi? Nakwenda kanisani.
Sio kusanyiko.
Unakwenda kanisa gani? Jamani, Kiswahili kinakupiga chenga. Unajua huyu ni wa pare pare. Sasa nampiga chenga. Huyu msiba teremka, unaona anacheka. Teremka.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ndio. Wapi? Maliza.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kumbe wao wanakutanikaga wapi?
kanisani ni jengo,
Kumbe kanisani ni wapi? Kumbe kanisani kule hakuna nini? Hakuna faida.
hakuna faida baba.
Mimi namshangaa Bwana Dasha. Bwana Dasha anasema nyinyi Waislamu mnampiga shetani na mawe, lakini akajisahau wao wanampiga shetani vipi?
Na mateke
Unasikia Bwana Yesu asifiwe milele na milele, shetani akipita teke.
na milele, shetani akipita teke teke.
Sasa tunapiga shetani teke vipi? Mimi nakushangaa. Waislamu takbiri. Mimi namshangaa huyu bwana jamani.
Allahu akbar.
Baba 72:18 Qur'ani.
Naam,
Na kusubiri tu, unajua nilikuwa natulia na kupatia kijana wangu akufundishe, lakini unaona uelewe, acha mzee mwenyewe aje.
72:18.
Teremka.
Chukua operation mzee mwenyewe. 72:18 Quran, bismillahir rahmanir rahim, inasema na kwa hakika misikiti yote
Inasemaje? Teremka. Na kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
ni ya Mwenyezi Mungu.
Akazungumza akasema ya kwamba msikiti yani mihirabu ni pali pa nini?
Kwa vita kwenye msikiti.
Na Yesu aliingia wapi? Kumbe Yesu alienda msikitini kufanya nini? 19:27 Luka.
Sawa sawa, au imepita dakika moja, lakini andiko liko mezani.
Sawa sawa. Wacha nisubiri swali, nasubiri swali. Salamu alaykum.
Sawa sawa, hata nikiwapa dakika 2 moja hakuna ubaya.
Wa alaikum salam.
Asante, asante, asante. Tumeendelea vizuri na naomba katika debate ama mada ya ibada iishie hapo.